Siku ya Jumanne asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama na ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho mtumishi wa Mwenyezi Mungu hutuombea, kipindi ambacho huweza na kutuanzishia siku kama imebarikiwa na kama tumebarikiwa. Hivyo basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu ambazo ninaamini kwamba zitaweza na kutufikisha tu mahali asubuhi ya leo. Na kupitia hilo neno ambalo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ataweza na kulifikisha kwetu, lili ambalo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu. Ninaamini kwamba litaweza na kufanya asubuhi yetu na siku yetu isije ikawa ni ya kawaida tu, bali itakuwa ni ya baraka. Hivyo basi pia na mtazamaji wangu ninakukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja asubuhi ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika neno la Mungu ambalo tutaenda kulisoma katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ni ya 31 mstari wa 20 tufike huo wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake, na katika kila kazi aliyoianza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri ili kumtafuta Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote akafanikiwa. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Asante Baba wetu wa mbinguni, ni kwa ajili ya muda mwema ambao umetubarikia kuwepo. Asante ni kwa ajili ya uzima na uhai ambao Mungu umetukabidhia. Tunasema ni asante. Hivyo basi twanyenyekea mbele zako, na ili Mungu kupitia kwa neno lako ukatufunze. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu akapata kutufunza yaliyo mapenzi yako. Neno lako ambalo ni taa, Mungu wetu wa mbinguni, wacha ikatuongoze na ikawe na manufaa katika maishani mwetu. Katika jina la Yesu Baba wetu wa mbinguni tumeomba, amina. Neno la Mungu siku ya leo kutoka mahali ambapo tumesoma, nazungumzia uaminifu katika kazi ya Mungu. Na neno la Mungu kupitia kwa Hezekia, ni mtumishi wa Mungu ambaye aliamuru ili nyumba ya Bwana ikapate kujengwa, mahali ambapo wataleta zaka zao na pia wataleta mazao yao. Na katika hali ile ambayo Hezekia alikuwa kwayo, mahali ambapo tumesoma, tumeona uaminifu ambao Hezekia alitumia kujengea Bwana nyumba na watu wake wakapata kutolea Mungu. Na mahali tumesoma neno la Mungu linatueleza mipangilio ya Hezekia kama mtumishi wa Mungu, akiwa mwaminifu na akiwa mtendakazi wa Mungu. Na katika hapo tumesoma neno la Mungu linasema, na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote katika Yuda, Hezekia alifanya hayo yote akijua ya kwamba kunaye Mungu amempa mamlaka, na kama amempa mamlaka kuna muda ambao hatakuwa katika mamlaka yale. Hivyo basi neno la Mungu limehimiza ya kwamba alifanya kwa maadili na uaminifu na mema mbele za Bwana. Hivyo Mkristo aliye na maadili mema mpaka awe mwaminifu. Hezekia alikuwa na uaminifu, na kama hakuwa mwaminifu, angekuwa mwaminifu angefanya ile kazi ambayo Mungu alimtumia kuifanya. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, wewe ni Mkristo ambaye anahitajika mbele za Bwana awe mwaminifu na awe na maadili mema ili Kutumikia Bwana na uaminifu wake. Mpendwa mtazamaji, mahali umewekwa na Mungu, labda umewekwa kuwa kiongozi, umewekwa kama mtu wa kutumainiwa katika kijiji, umepewa mamlaka hata kanisani. Ina maana ufanye kazi ya Mungu ukiwa mwema na maadili yako yawe ya kupendeza Mungu. Kama Mungu angekuwa upande wetu, hakika hatungefanya yale ambayo tunahitajika kufanya, na kwa sababu ametupa akiwa pamoja nasi, hivyo basi neno la Mungu linatuhimiza tufanye kazi ya Mungu na uaminifu, tutendee wale wengine mema na uaminifu, tufanye wale wengine mema tukiwa waaminifu mbele za Bwana. Neno la Mungu linasema mstari wa 21, na katika kila kazi aliyoifanya na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote akafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba alifanya hayo yote akimtafuta Mungu wake. Swali ni hili, mpendwa mtazamaji, wewe unamtafuta Bwana? Wakati wa kumtafuta Bwana kweli unayo? Hezekia alikuwa kiongozi na alipata kutafuta Bwana kwa kujenga hekalu la kumtolea Mungu zaka na hata mazao mbele za Mungu, na alimtafuta Mungu akiwa na uaminifu wake, na alifanya sio katika kijiji kile, alifanya kwa Yuda yote. Mpendwa mtazamaji, wewe unamtafuta Bwana kwa njia gani? Wewe unamtafuta Bwana kwa njia zipi? Sababu Mungu anatutumaini na anajua ya kwamba tupo na ametuweka ili tukafanye kazi ya Mungu. Kama wewe umewekwa mbele za Bwana ili ukamfanyie kazi, ina maana umtafute huyo Bwana. Maana Bwana anasema kila kazi uliyoifanya katika utumishi wa Mungu mpaka ufanye na moyo safi. Wewe unao moyo safi wa kumfanyia Bwana kazi. Uaminifu wako umefikia daraja gani ya kumtumikia Bwana? Sababu wengi wamewekwa katika mamlaka, lakini hawafanyi ile kazi ambayo Mungu aliwatumia, na hapo hawamtafuti Bwana, sababu yule anayewekwa katika mamlaka na Mungu akamfanyia Mungu kazi, anamtafuta kwa maadili mema na kwa uaminifu na kwa roho safi. Mpendwa mtazamaji, ni jukumu letu ili tukamfanyie Bwana kazi, tukafanyie wale wengine mema, tukijua ya kwamba kunaye mwaminifu ambaye amekuweka ili ukafanyie wale wengine mema. Neno la Mungu linasema alifanya kwa moyo wake wote akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi ya watu, unapofanya kazi ya Mungu, unapofanya yale mema, kuna kufanikiwa kwako. Sababu gani? Unamfanyia Mungu ambaye anazo baraka, Mungu anayo mema yote na atakufanikisha. Bwana abariki neno lake. Amina. Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya neno lako. Ibariki, ikuze katika maisha yetu. Bariki mtazamaji wa Undugu TV. Na wacha Bwana ukatuzingire na damu ya Yesu Kristo ikanene makuu, na tukawe waaminifu kama vile mtumishi wako alikaa na uaminifu, hata kama alichekelewa, hata kama alidharauliwa, hata kama Bwana hakuonekana mfanyi kazi, lakini alikutafuta wewe peke yako na hakika alifanikiwa. Mafanikio yetu Bwana tunajua yapo. Mungu tusaidie na tupe kufanya kazi yako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Uaminifu katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mahali popote pale, hakuna mahali ambapo huwa hapahitajiki mtu ambaye ni mwaminifu. Uaminifu wa mtu hatamfanya akaweza na kuheshimika. Hivyo basi ndio sababu tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na tukaweza na kuona pia mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anajulikana kama Hezekia. Alikuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Kila kazi ambayo aliifanya, aliifanya na moyo safi. Aliifanya akiwa amejitolea kabisa, ili akaweze na kuona hiyo kazi ikiendelea na kukua siku baada ya nyingine.
Je, mtumishi wa Mwenyezi Mungu? Je, mtazamaji wa Undugu TV? Je, mfuasi wa hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, wewe katika kazi yako, katika mwenendo wako, wewe ni mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu? Maana kuna baraka katika huo uaminifu. Kile ambacho utaweza na kushika, kile ambacho utaweza na kukianzisha na kufanyia Mungu kazi, hata nawe utakuwa umebarikiwa. Maana Mwenyezi Mungu ameweza na kuona uaminifu wako. Si tuwe waaminifu na tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu tukiwa tumejitolea, tukiwa tunaona kwamba tunatenda na tunatendea Mwenyezi Mungu ambaye ametubariki, akatubariki na mili, akaweza na kutubariki na pia kazi ambayo huwa unaifanya, hata kama ni kazi unaona tu ni kama ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki na hiyo. Tuifanye tu tukiwa na moyo safi, ili Mwenyezi Mungu akaweza na kutubariki na kuendelea na kutuongezea tena. Na la mno tukaweze kuwa na uaminifu ndani yetu. Maana ukiwa mwaminifu hautaweza na kufanya ni kama kuna mtu ambaye anakutazama, anakuangalia, anakufuatilia, ndiposa ukaweza na kufanya ile kazi. Maana ukiwa na roho safi, ukiwa na moyo safi, utaweza na kuitenda hata kuwa hakuna mtu ambaye anakuona. Yaani unaifanya tu na moyo safi ili Mwenyezi Mungu akaweze na kuiona yeye tu peke yake na akaweze na kukubariki. Mungu atusaidie sana, na Roho wake Mtakatifu akaweze na kutuongoza ili tukaweze na kumfanyia Mungu kazi tukiwa na uaminifu ndani yetu. Pastor, barikiwa sana. Mungu naendelea na kukuongezea mengi, ni kwa sababu yetu. Pia nawe mtazamaji wangu, ninakutakia siku ya baraka na chochote kile ambacho utaweza na kushika kwa siku ya leo, mahali popote pale utaweza na kukanyanga, hebu na ukaone baraka za Mwenyezi Mungu zikikutangulia katika kila hali. Tupatane saa 3:30 hapo jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.